Utaratibu katika nyumba za ibada, kwenye makanisa, misikiti, wakati wa kuswali pia tunaelekeza kwamba kwanza swala na ibada ziwe fupi, ikiwezekana ziwe nusu ya ule muda ambao tuliouzoea. Kama ilikuwa ni masaa 2 iwe saa 1, kama ilikuwa nusu saa iwe dakika 15. Lakini pia kama nilivyosema, kwenye vyombo vya usafiri viwekwe vifaa vya kunawa mikono na maji tiririka na sabuni au kutumia sanitizers kabla ya kuingia kanisani au kwenye msikiti na baada ya kutoka. Na wakiingia ndani kwenye msikiti au kanisani au kwenye nyumba yote ya ibada, basi waachiane mita 1 kukaa, lakini pia wakiwa wamevaa barakoa. Labda anayetoa mahubiri ana muda kama ninavyoongea hapa, anaweza kaiweka barakoa yake pembeni kwa sababu anaongea, lakini akiwa peke yake. Sasa kama nilivyo mimi hapa peke yangu, lakini wengine wote tunaomsikiliza huko ni vizuri tukavaa barakoa na tuachiane umbali. Lakini vile vile tunatoa ushauri kwamba kwenye sehemu ambazo zina maeneo ya wazi, basi hayo maeneo ya wazi yatumike kuendesha hizo ibada zetu. Kama mna jumba kama lile na hapa mna uwazi kama huwa tunaoona hapa wizarani, kwa nini msiweke viti pale nje mita 1 mkae pale? Mungu atawasikia tu. Mungu anatusikia mahala popote, sio lazima tukae kwenye ndani, hata nje anaweza kutusikia Mungu sala zetu. Kwa hiyo tutumie nafasi ya maeneo ya wazi pia pale ambapo panawezekana. Pale ambapo panawezekana. Maeneo ya baa, mgahawa, hoteli, kumbi za starehe, mikutano, harusi na sherehe mbalimbali. Tungeomba kwa kweli vitu kama harusi, sherehe kwa kipindi hiki ni vizuri mkazisitisha tu kwa kipindi hiki hadi itarejea, ili tuweze kukata mnyororo wa maambukizi katika jamii. Ni lazima tufanye intervention fulani fulani, tukubali wananchi na muwe wasikivu. Hizo sio vitu vya lazima vinaweza vikaahirishwa tu. Maisha yako ni ya msingi zaidi. Abiria wote wanaoingia katika vyombo vya usafiri tunaelekeza wavae barakoa. Whether unapanda bodaboda, whether unapanda daladala, tunaelekeza lazima tuvae barakoa. Jingine, abiria wote waendelee kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kutokusongamana. Maana yake kwenye vyombo vya usafiri tumesema kwamba iwe level seat. Hasa hizi dala zetu kwenye bodaboda haturuhusu tena mishikaki, watu kubeba wanne kwenye bodaboda, hapana. Kama wanabebwa iwe ni kulingana na chombo chenyewe kilivyo, lakini pia wavae barakoa na wawe pia wameosha mikono yao. Lakini kuna vyombo vichache ambavyo ni kama mabasi ya mwendo kasi, kwa sababu yenyewe yana nafasi na viti vichache, watu wanaweza kukaa, lakini vile vile wakasimama wachache, angalau kwa kuruhusu mkono mmoja kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwenye mabasi ya mwendo kasi, angalau kuruhusu mkono mmoja kati ya mtu mmoja na mtu mwingine distance, lakini pia wote wawe wamevaa barakoa isipokuwa watoto ambao wako chini ya miaka 8. Mwongozo wetu wa watoto kwenye mashule unaelekeza wale hatutawavalisha barakoa kulingana na sababu nyingi za kifiziolojia na za kitaalamu na pia za uelewa wa kuhusiana na swala lenyewe la uvaaji wa barakoa.